Cha asubuhi, kipindi cha Baragumu Live, kipindi cha masuala ya siasa, uchumi, kijamii na mada kuu ya siku, mada ambayo tufanye tuzungumze sote pamoja na tujadiliane na baadaye tupate mwafaka katika kufanya. Lengo kubwa ni kupata taarifa na wewe unatakiwa kuchukua hatua baada ya kupata taarifa hii ambayo tunazungumza leo hii. Tunakwenda kuwa na mada yetu moja. Tunaenda kuzungumza mada yetu tunazungumza leo ni Kiswahili na uvivu wa kufikiri na kutenda. Nisikize vizuri sana mada yangu leo. Inaweza ikawa ni kituko tunachokizungumza leo hapa. Kiswahili na uvivu wa kufikiri na kutenda. Mpenzi mtazamaji, hapa leo naye mgeni wangu Bwana Isaac Ndashuka. Yeye ni mtafiti wa masuala, pia ni mtaalamu wa mifugo la mstaafu, lakini sasa amekuja mezani na mimi tuzungumze naye juu ya mada tunasema Kiswahili na uvivu wa kufikiri. Nimekuwa nikizungumza naye sana kupitia mitandao ya kijamii, hadi kadhalika kwa njia ya simu tukizungumza pamoja, na baadaye nikasema tafuta nafasi basi utoke huko Kilimanjaro njoo tuketi mezani na mimi tuweze kuzungumza na Watanzania, na hii tunalizungumza sote iweze kuwafikia, tujadiliane. Naamini kabisa katika leo hii nitazungumza na wale wote ambao ni wataalamu wa Kiswahili ambao wanafuatilia kipindi hiki. Na kazangu wengi siwezi kuwataja, mmekuwa mkinikosoa katika Kiswahili ninapozungumza hapa, napokosea matamshi ama hata ninapomwita mtu nafasi tofauti tofauti, lakini baadaye hamsidi kunirekebisha kusema kwamba pana Kilala, huyo mtu hakupaswa kuitwa hivi, alipaswa kuitwa vile, ama Kiswahili hapo hujajitumia vizuri. Lakini leo hii yeye anakuja kuzungumza baada ya kuona tafiti nyingi, anasema za kutosha zinaonyesha kwamba sehemu nyingi ambazo unazungumza Kiswahili ama Kiswahili kipojikita ama sehemu ambapo wa ndugu zetu Waarabu walipojikita wakaanza kukifundisha Kiswahili, kwamba jamii ile wanakuwa wavivu wa kufikiri na wavivu katika kutenda. Kutenda maana yake ni kufikiri, uvivu wa kufikiri na uvivu wa kutenda. Yaani kwa sababu tu huyu mtu anaongea lugha ya Kiswahili. Hebu tafakari hapo ulipo wewe. Ni sehemu gani unadhani Kiswahili kijikita zaidi? Jaribu kuangalia maendeleo ya hiyo sehemu. Jaribu kuangalia maendeleo ya mtu mmoja mmoja katika hayo maeneo. Halafu toka hapo angalia sehemu zingine ambazo Kiswahili hakijikita sana. Angalia maeneo hayo, alafu angalia maeneo ya mtu mmoja mmoja, maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Je, kuna tofauti gani katika haya? Mimi sio mwongeaji sana na kunyosha tena kwako mara nyingine Bwana Isaac Ndashuka. Yeye ni mtafiti, anasema amefanya tafiti za kutosha muda nyingi, lakini sio pekee yake, tuna watu wengine wameweza kuzungumza vitu kama vyake. Baada hapo tuangalie, je, tuliochagua lugha yetu ya Kiswahili, lugha yetu adhimu, kuwa lugha yetu ndio ya taifa, je, ndio chanzo cha sisi kuwa wavivu au kuonekana taifa lenye umaskini, taifa lenye rasilimali zote, lakini tunashindwa kuziangalia na kuzitendea kazi? Tuangalie Tanzania tukiwa tuna Tanzanite, sasa tunaelekea kwenye gesi, mafuta, madini kadha wa kadha, lakini bado tunasema nchi maskini. Je, asili yake ni kuongea Kiswahili? Mpenzi mtazamaji, tafadhali nifuatilie mwanzo hadi mwisho. Kumbuka utapiga simu na kutuma ujumbe mfupi katika lugha ya staha kabisa kwa mgeni wangu na katika kituo cha kupendwa cha Channel 10, lakini kumbusha kwa atakapokuwa piga simu wapya, tafadhali namna ya kupiga simu, hakikisha sauti ya runinga iko chini na wewe unisikize simu yako, tuzungumze pamoja. Nitatoa nafasi nyingi sana kwa simu nyingi ili nisikie maoni na ushauri mbalimbali kutoka kwa watazamaji wetu. Bwana Isaac, karibu kwenye kipindi.
Asante sana bwana Kilala, asante sana.
Karibu sana. Tuende kwenye mada yetu moja kwa moja. Tunazungumza leo Kiswahili na uvivu wa kufikiri na kutenda.
Ndiyo.
Kwa nini ulikuja na hicho kichwa cha habari na baada ya kufanya tafiti zako? Hebu kwa ufupi kama utangulizi tuambie. Karibu.
Asante sana. Mimi ni baada ya kusoma makala moja ya mtafiti mmoja wa Kijerumani alikuwa anaitwa
Ndio.
Johannes Kepler. Yule mwana fizikia, mwana astronoma, mwana astroloji, mwana filosofia, mwana mahesabu ambaye ndiye mtu wa kwanza kutoa nadharia ya kwamba kuna jua, majua mengine mengi. Kwa hiyo akamkoti mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Constantino Capillus, mwanafalsafa wa Kigiriki miaka 330 kabla ya kuzaliwa Kristo. Bwana Constantino alikuwa ameelezea au ameandika kwamba watu wanaozungumza Kiarabu wanakuwa na uwezo mdogo sana wa kufikiri. Sasa baada ya kusoma ile makala, na mimi toka zamani mimi najua Kiswahili kimezaliwa kutokana na Kiarabu. Halafu nikawa nimeshapita sehemu za Waswahili ambao Waswahili watu wanaozungumza Kiswahili kama lugha yao ya mama. Nikaona utendaji wao, uwezo wao wa kufikiri. Kwa tafiti zangu nikawa nimeshajipa majibu kabisa kwamba ziko chini. Kwa hiyo ndio nikaja na utafiti sasa, nikatafiti na nikazunguka maeneo yote yanayozungumza Kiswahili kama lugha yao ya mama, nikaangalia uwezo wao wa kufanya kazi, uwezo wao wa kufikiri. Nikaja najibu kabisa kwamba kinachotumaliza sisi ni Kiswahili. Na yule bwana Konstantino Kapilos alisema lugha yoyote ina roho, yani spirit inayomtawala yule mtu anayezungumza ile lugha. Kwa hiyo kumbe kinachotumaliza sisi ni ile spirit iliyoko kwenye zile lugha.
Sasa hapo umekwenda haraka kidogo. Nataka kuangalia uhusiano kati ya Kiswahili, kufikiri na kutenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hii ni lugha naizungumza.
Ndio.
Hii ni lugha naizungumza. Itaniathiri vipi mimi uwezo wangu wa kufikiri, ama itaniongezea vipi, ama kama ni lugha nyingine tufanye mimi naongea lugha nyingine sio Kiswahili.
Ndio.
Je, ile lugha peke yake itanifanya vipi mimi niweze kufikiria zaidi ama nitende zaidi?
Ndio.
Hii ni lugha, ni nyenzo ambayo nifanye kitu kingine. Lakini sasa itanifanyaje kwamba nishindwe kufikiria?
Sasa tunarudi pale kwenye lile jambo la spirit. Kama unavyojua roho, yani roho ni kitu kipo, kinafanya kazi, kinatenda na kina mcontrol yule mtu ambaye kiko naye. Lakini huwezi kukiona, huwezi kukihisi, lakini kinafanya kazi. Kwa hiyo na Kiswahili kina roho ile ya uvivu. Naam.
Kina roho ya uvivu.
Ndio.
Nataka unisaidie, hizi ni tafiti, twende sehemu mbalimbali ama ufunguke zaidi kwa watazamaji wangu ambao hawajawahi kusoma makala zako, hawajawahi kupita sehemu yote ile, lakini wanakiamini Kiswahili kama lugha ambayo inaendesha maisha yao kila siku, wanawasiliana.
Ndio. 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 Ndio.
Na leo hii Kiswahili kinakuwa, kinavuka mipaka, kinatoka mpaka kilipozaliwa, kinakwenda mbali zaidi.
Ndio.
Naomba unisaidie sasa tuende kwenye tafiti hizo ndio. Je, hata kwenye hizo nchi ambazo Kiswahili kinaingia, je, kuna uwezekano uwezo wao wa kufikiri ukashuka na utendaji wao ukashuka? Hem, twende hapo.
Tuanze kwanza kwa zile sehemu ambazo zinafanya Kiswahili kama lugha yao ya mama. Maeneo kama Zanzibar, Kilwa, ambako ni lugha, ndio lugha wanazungumza, lugha ya kuzaliwa ndio hiyo ya Kiswahili. Lamu ambako mimi nimefika kwenda kufanya utafiti huu. Na baadhi ya maeneo ya Mombasa. Mombasa haijawa kabisa yote, kwa sababu Mombasa kuna makabila mengine kama Wagiriama, Waduruma ambao wanazungumza lugha yao kabla ya Kiswahili. Lakini wale wanaozungumza Kiswahili uwezo wao ni mdogo sana. Uwezo wao ni mdogo sana. Kwa hizo sehemu zote nilizozitaja mimi.
Nipe sababu sasa.
Sasa sababu ndio hiyo ambayo nimekuambia, ile roho spirit inayotawala ambayo iliyoko kwenye Kiswahili au iliyoanzia kule kwenye ile lugha ile, ndiyo hiyo inayotafuna watu wanaozungumza ile lugha. Na ukiangalia hata takwimu za elimu, ukiangalia kule kunakozungumzwa Kiswahili kama lugha ya kwanza, ziko chini kabisa. Ziko chini kabisa. Ukichukua wenzetu Zanzibar, ukiwaangalia au ukifanya takwimu zile, ukilinganisha na bara ambako ni lugha ya pili au ya tatu baada ya Kiswahili, utakuta wako chini kabisa. Ukienda Kilwa wako chini kabisa. Na hii si mimi tu, hata watu wengine wameandika, si mimi. Kwa mfano Bwana Othman Miraji, mtangazaji wa radio Deutsche Welle, kaandika kwenye gazeti la Mwananchi la tarehe 21 mwezi wa Agosti. Na naomba mimi niwasomee wasikilizaji au watazamaji. Hii si mimi nimeandika. Hii kaandika Othman Miraji, wala hatufahamiani. Kaandika hivi: japokuwa baadhi ya nchi za Afrika Kaskazini na za Kiarabu zina vijana wengi waliomaliza masomo, lakini ubora wa elimu yao ni wa kutiliwa shaka. Katika viwango vya elimu na mafunzo ya kazi katika nchi hizo zipo chini kabisa. Sasa hapa labda Bwana Othman Miraji nimueleze tu kwamba kinachotafuna watu hapo ni ile lugha, kwa sababu nchi za Kiarabu zina kila facility ya kuwafundisha watu, zina walimu wazuri, zina uwezo wa kifedha wa kuinvest kwenye elimu na wamefanya, lakini vitu haviingii akilini, haviingii kabisa.
Kwa hiyo ile spirit sasa inayotafuna kule ndio imeingia na inatafuna, inatutafuna sasa sisi.
Tuangalie namna gani Kiswahili kinakuwa.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kwamba sasa hivi kukua kwa lugha tunaona hata inakubalika katika vyombo vya habari.
Ndio.
Kuna idhaa ya Kiswahili China.
Ndio.
Kuna BBC ilianza na radio sasa mpaka television.
Ndio. Ndio.
Ujerumani, Deutsche Welle, wana Kiswahili kote kinakuwa, nasema watu wanaendelea kukihitaji.
Ndio.
Kwa idadi ya watu wasikilizaji na wanaongea Kiswahili inakuwa. Je, unataka kuniambia kukua huko kwa lugha ya Kiswahili itakuwa na promotion maendeleo ya dunia?
Ni wazi, na lengo la yale mashirika ya kimataifa yale hayo ya habari, walikwisha fanya utafiti siku nyingi kwamba lugha zina roho, zingine za kufanya watu wawe active na zingine za kufanya watu wawe dormant. Na hii utashangaa sasa mashirika haya ya kimataifa ya habari, BBC na kadhalika, wanatangaza habari zao. Kwa mfano hii Kongo tu na ile Kongo nyingine, wanapeperusha habari zao zile kule kwa lugha ya Kiswahili, wakati Kiswahili kinazungumzwa pati ndogo tu hapa mashariki, lakini Kongo yote na Kongo ile nyingine watu wanazungumza Kilingala na watu wote wanaelewa Kilingala. Hakuna mahali utaenda Kongo ukute mtu hajui Kilingala, lakini ukienda maeneo mengi kabisa Kongo ukizungumza Kiswahili watu wanakushangaa. Sasa tunajiuliza, au mimi mwenyewe ninauliza, hivi kuna watu, haya mashirika yamewaza nini yapeleke habari kule Kongo ambako watu hawajui Kiswahili kwa Kiswahili? Kwa tafsiri yangu mimi ni kwamba watu wanalazimishwa kujifunza Kiswahili. Maana wewe unapenda kusikiliza radio fulani na habari zake unaziamini. Sasa habari zile zinaletwa kwa lugha fulani, wewe huijui ile lugha, si utalazimika kujifunza ile lugha ili uelewe yale yanayozungumzwa. Lakini lengo likiwa ni kukufanya wewe ujue ile lugha, na baadaye itakwenda miaka 50, 100 mbele, watu wote watakuwa ni Waswahili, watakuwa ni watu wavivu.
Sasa uvivu unakutoka wapi?
Sasa ile spirit kama ambavyo nimeshotoka.
Sasa uvivu, yani hapa connection ya lugha kuzungumza, yani hii akaja mtu mwingine akaja akakaa hapa, mwanae akazaliwa hapa, akajikuta lugha ya kwanza ni Kiswahili, ama akazaliwa hapa maeneo yataja, akajikuta akazaliwa automatic huyu mtoto anakuwa mvivu.
Ndio.
Huo uvivu, sawa, uvivu wa kufikiri hata kutenda. Yani hapo ndo nakuja mimi nataka kuangalia hapo. Unanishawishi nikiangalia sehemu zingine mbalimbali katika masuala zima ya kitaaluma, labda mwanafunzi bora anatoka wapi?
Ndio.
Kuna msemo ambao tunakuja kusikia, yani shule bora ya kwanza kutoka huko, hata idadi ya shule na maendeleo katika maeneo yale. Nashindwa kuelewa. Je, ni kwa sababu serikali ama taasisi mbalimbali hajafanya jitihada ya kupeleka maendeleo maeneo yale? Sijajua vizuri sana hapo, lakini kama sababu ni lugha, bado inanitia mashaka kuamini moja kwa moja kwa sababu ya Kiswahili tu. Ndio, kwa sababu kumbuka hata Kubala kuna watu ambao anatoka Mwanza, anatoka sehemu nyingine ya Tanzania, haongei hata lugha yake ya kwanza. Lugha yake ya kwanza ni Kiswahili.
Ndio.
Sawa, na tena kuangalia maendeleo ya mtu na maendeleo ya sehemu husika. Nataka kufahamu hapo. Hakuna hicho kitu anachokizungumza. Sasa nataka unitolee shaka ili niamini mtazamaji wangu pia apate nafasi ya kuelewa hicho kitu. Inawezekana wanaofuatilia hichi kipindi hivi sasa wanakubaliana na wewe, lakini bado mimi nataka utumie namna nyingine zaidi ya kushawishi na watambue kwamba Kiswahili hiki ndicho kinatufanya sisi wa Tanzania ama waongeaji Kiswahili tu wavivu wa kufikiri na kutenda.
Kwanza utafiti tu wenyewe, ukiacha yale mambo ya spirit, utafiti wenyewe kwamba eneo fulani kule ambako lugha ya Kiswahili ndio lugha ya mama, maeneo yote yale mpaka Buyenzi kule Bujumbura, mimi nimefika kwenda kufanya utafiti Buyenzi, wanazungumza Kiswahili. Uwezo wao, wana neno lao la Kifaransa wanawaita, yani wale watu wa Rwanda wana neno lao wanawaitaga wale Waswahili wale, lakini likiwa na maana ya watu ambao ni wavivu. Hebu fikiri sasa, Buyenzi, Kilwa, kule kwingine kule juu kule Lamu. Hata ukiangalia takwimu za elimu kule Lamu ziko chini kabisa. Sasa wachana na hayo mambo ya elimu, kufanya kazi tu, hizi kazi physical work, watu ni wavivu kweli wale wanaozungumza Kiswahili. Hata wakati wakoloni wamekuja hapa, baada ya wao wamekushajua kwamba ni nini kinachoendelea huku, kulikuwa na mashamba ya mikonge huku maeneo ya pwani.
Hakuna Mswahili alifanya kazi kwenye maeneo ya mikonge kwa sababu walikuwa wavivu sana. Watu walienda kuchukuliwa bara wakaja kufanya kazi kwenye mashamba ya mikonge huku pwani huku. Wakati wafanyakazi walikuwepo huku, lakini hakuna Mswahili alifanya kazi kule. Waliletwa Wasukuma, wameletwa Wafipa, watu gani wamekuja kufanya kazi huku? Wanyamwezi.
Mpaka nasema mzigo mzito mpatie Mnyamwezi. Mpenzi mtazamaji, na mimi nafuatilia hiki kipindi na simu zimeanza kutiririka mapema, wanahitaji kuwa sehemu ya kipindi hiki. Nimesema kwamba nitatoa nafasi wigo mpana leo hapa tujadili pamoja, uweze kuona je, tunakubaliana kwamba Kiswahili na uvivu wa kufikiri na kutenda. Je, hii inaendana sawia kwamba ninachokizungumza hapa je ni sawia? Na tunaangalia sisi wenyewe tu walivyo tu wa Tanzania ambao tumechagua Kiswahili chetu kuwa ndio lugha yetu ya taifa. Je, ndio inaotula au ndio spirit ya tula sisi kiasi kwamba leo hii mpaka Mheshimiwa Rais anasema tufanye kazi, fanyeni kazi, lakini bado tunaona huyu jamaa anatuambia kitu gani? Tufanye kazi kitu gani? Kumbe kuna spirit pekee ya Kiswahili. Lakini kama je Kiswahili ndio itakuwa shida, tunafanyaje sasa? Tunakiacha na tutaongea nini sasa? Tunatafuta nini hapo? Tunatafuta Kimasai au tunatafuta lugha gani tutazungumza hapo?
Kwanza
Hebu naomba tumpokee huyu hapa alafu tutazungumza. Tumpokee huyu hapa. Kwa laini simu, hello? Hello?
Habari bana.
Salama ndugu yangu, habari yako? Nani mwenzangu, uko wapi?
Mimi ni Mr. Maduhu, niko Bukoba.
Bwana nani?
Ni Mr. Maduhu, niko Bukoba.
Maduhu kutoka Bukoba, karibu.
Asante sana bwana. Kwanza nashukuru unajaribu kutueleza kitu ambacho ni kizuri, lakini huyo mtafiti wangu huyo, kwanza naomba nimsaidie kitu kimoja. Kuwa na lugha haina maana kwamba inakupa spirit au chochote. Tanzania ina makabila karibu kadhaa, na makabila yale wako watu wana uwezo wa kufikiri na wasio na uwezo wa kufikiri katika mchanganyiko, lakini lugha sio sababu. Kisayansi, mtu akizaliwa huwa ana kitu kinaitwa IQ. IQ ni uwezo wa mtu kufikiri na kinapimika kisayansi na madaktari wanajua hilo, na hakuna uhusiano wowote. Hiyo spirit anayoisema ni mambo ya kiroho, lakini roho maana yake ingekuwa spirit ndio lugha, basi lugha zilizokuwa zimeleta dini hapa duniani ni lugha ya Kiarabu, lugha ya Kiaramayo, lugha ya Kiyunani. Maana yake dunia nzima ingekuwa inaendelea kwa kutumia lugha hizo zilizoandika vitabu vitakatifu. Sio hilo analotuambia yeye. Utafiti huo ni kuvunja moyo vijana wetu wadogo. Wakisikiza kipindi hiki watajikuta baadaye wanaona kwamba lugha ya Kiswahili wasijifunze kwa sababu itawafundisha uvivu, wataacha watadharau mila na desturi. Tuna waganga wengi wa kienyeji wamegundua mpaka tiba za asili ambazo wazungu wanazitumia na wanaendelea kuzitumia kwa magonjwa ambayo hospitalini yameshindikana. Ndio maana kuna ushirikiano kati ya tiba mbadala na tiba za kizungu. Kwa hiyo asituaminishe kwamba kuna kabila fulani lugha yake ina roho nzuri. Kuna huko huko kuna wajinga, huko huko kuna wenye kuelewa, na huko huko kuna watu wa katikati. Tatizo ni kwamba unapozaliwa unatakiwa upate chakula toka mama akiwa mjamzito, ale chakula gani na afanye nini. Vile vile kuna kurithi, kama jinsi zako na DNA zako zikawa zina uhusiano mwingine, hakuna kitu kama hicho. Naomba kabisa ajielekeze kwenye pointi itakayowapa moyo vijana wetu wadogo wanaosikiliza kipindi hiki, wanaosoma shule, walio kwenye vyuo, wapate elimu inayotakiwa. Naomba kabisa utafiti huo tafadhali, usidharalishe watu wa Zanzibar, usidhalilishe si watu wa wapi eti kisa kwamba wanashindwa kufikiria sababu ya Kiswahili. No, no, nasema no kubwa kabisa. Asante sana Mr. Kilala, kama una swali niulize.
Swali langu linakuja, amejaribu kujikita kuangalia maendeleo ya elimu katika sehemu hizo za ambazo zinaongea Kiswahili zaidi kama lugha ya kwanza. Ametaja hizo mikoa ama maeneo ambapo kwamba utafika katika masomo hatujawahi kusikia mwanafunzi wa kwanza anatoka huko ama shule bora inatoka huko. Nisaidie hapo katika taifa.
Asante sana. Narudi kusema juzi tu tumeambiwa katika shule bora imetoka Shinyanga, imetoka wapi, na tumekuta mtu kutoka darasa la kwanza mpaka la saba, yaani mtoto wa kwanza mpaka wa saba wametoka shule ya ajabu tu hapo Shinyanga, shule ya kawaida kabisa. Hakuna mambo ya uhusiano na Kiswahili. Wako watu wanasoma international schools, si wanafanya nini, lakini nataka kuambia kinachomata ni IQ, na hiyo IQ anaijua huyo, asipotoshe.
Kwa Nini hatujasikia shule bora au mwanafunzi bora anatoka sehemu kama Kilwa ama Zanzibar ama Ujiji ama Ram, sehemu hizo ambazo zitaja zile yeye?
Asante sana. Nataka kumwambia neno moja. IQ maana yake ni kwamba uwezo wa kufikiri wa mtu, lakini fani sio moja. Unaweza wewe ndugu Kilala ukawa mtangazaji mzuri, mwingine akawa dereva mzuri, mwingine akawa ndio fani hizo. Unajua tatizo sisi tunafikiri kwamba mtu yote ambaye labda hajui hesabu, lakini kuna mtu akawa mzuri kwenye mpira. Hizo ndio fani. Sasa asituambie fani hiyo. Kuna uwezekano mtu akatoka Kilwa akawa mvuvi mzuri, mwogeleaji mzuri. Hiyo ni fani, ndio elimu hizo. Asante sana.
Haya, asante. Haya, Bwana Maduhu huyo kutoka Shinyanga anajaribu kuzungumzia masuala ya IQ kutokana na eneo. Umemsikia mtazamaji?
Nimemsikia Bwana Kilala, lakini pia Bwana Maduhu mimi sidhani kama alikuwa ameshatuanza kutuona kwenye nani kabla sijasoma hii nani ya Bwana Othman Miraji.
Ndio.
Othman Miraji mimi labda nitaisoma tena kwa faida yake mwenyewe na faida ya watu wengine ambao labda ndio wanafungulia TV zao. Hii sijaandika mimi. Sijaandika mimi kabisa. Lakini ni Othman Miraji kaandika. Japokuwa baadhi ya nchi za Afrika ya Kaskazini, yani zile zinazozungumza Kiarabu na za Kiarabu, yani kule Middle East, zina vijana wengi waliomaliza masomo, lakini ubora wa elimu yao ni wa kutiliwa shaka. Katika viwango vya elimu na mafunzo ya kazi katika nchi hizo zipo chini kabisa. Hii sijaandika mimi.
Mimi nadhani hizi tumpokee hapa dakika tuzungumze hiyo unayozungumza hapa, bado tumjibu vizuri Maduhu, kama tujamjibu vizuri kwa laini ya simu. Hello.
Hello?
Karibu ndugu, habari yako? Nani? Yohana.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana. Unajua mimi naomba nimsupport huyo bwana.
Ndio.
Kiukweli kabisa watu wengi hasa wasomi wanakuwa wamesoma kidogo, yani wanapenda kufanya vitu vya kufikirika zaidi. Hatupendi kuambiwa ukweli Waswahili. Uhalisia ndio huo. Yeye anasema IQ sawa ni IQ. Kwa hiyo ina maana Israeli kuna watu wenye IQ kubwa sana, wengi wanazaliwa huko tu. Kwa hiyo kuna roho kweli inawezekana, lakini sisi tukiangalia Kiswahili ni ukweli kabisa, maeneo aliyoyataja yote yako hivyo. Na hapa kwetu tu ukiangalia Uzaramuni hapa, mtu akiwa na minazi yake mingapi, basi anaenda kucheza bao tu, anasubiri zidondoke, basi anauza mitano mitano, hana shida tena ya kwenda na kusema sijui. Ndio maana hata rais amekuja na slogan ya hapa kazi tu, fanyeni kazi. Yaani kila mtu anayekuja mahali anasema fanyeni kazi. Sasa kama nyinyi watu kweli sio watu wavivu, mnaambiwaje kufanya kazi? Yaani kazi sio kitu cha kumuhimiza mtu. Umeona? Kwa hiyo automatically kwamba anajua kabisa watu sio watu wa kufanya kazi, ndio maana anahimiza fanyeni kazi. Lakini dunia za wenzetu hazihimizi kufanya kazi zaidi. Na ukienda unazikuta kazi zipo nje nje. Kwa hiyo sisi tuna vitu vingi vya kudanganya nayo, utakuta watu sijui fursa, sijui nini, sijui nini. Wakati wao wenyewe wanakuambia hiyo fursa, wao wenyewe wamepita kiujanja ujanja tu. Hamna kwamba ilikuwa fursa kweli inaonekana, hamna. Lakini leo nenda nchi za wenzetu kwa wanaelezea tujasafiri, lakini tunawasikia wenzetu wanapoenda kutokea kwa tunakuta kazi. Unaweza mtu kwa siku kafanya kazi hata sita. Nenda hapo utapewa, nenda uwezo wako tu, kujituma kwako tu basi. Sasa siongee kwamba mambo ya IQ haya yanaeleweka kwamba ndio ni IQ, lakini mbona IQ hizi zinakuwa nyingi kwa wenzetu tu sio kwetu? Kwa hiyo ni kweli kabisa hiyo inavyoonekana. Na kwa nini tena inakuwa hivyo? Kwa sababu mtu kwanza unajifunza mara tatu. Kwanza waliogundua hivi vitu vyote ukiangalia lugha yao sio hii, vingi vimekuwa na watu wanaongea lugha ya kigeni kama Kizungu au vipi. Kwa hiyo maneno yale kuyabadilisha nayo. Kwa hiyo mtu ili apate kwenda mbele anaanza kwanza lugha yake, halafu anakwenda kwenye lile neno, anajifunza jinsi gani alibadilishe. Sasa mpaka aje afike huko tayari umechelewa, wenzako wako mbele. Kwa hiyo kiukweli kabisa lazima tukubali ukweli. Shida yetu sisi ni kutokubali ukweli basi.
Haya, nimefurahi sana. Yohana, nakushukuru kuwa sehemu ya kipindi, ndio ukipata nafasi.